Amenishika, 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 amenishika pabaya.
Come on.
Mwili unakwenda resi, unanidunda ile mbaya.
Come on.
Oh, oh, oh. Anapenda midori kuposti makapshen jamani, ma ameniweka moyoni, kwa wengine awoni ma ameniweza funga mkanda.
Woo! Sikia.
Hii ni video ambayo Harmonize ameshare na sisi kupitia Insta story ya kwake. Inamuonyesha dogo fulani hivi ambaye ameketi kama nje ya studio yake, nadhani anapiga gitaa na nini. Sasa Harmonize yuko nyuma ya kamera ana record video ya huyu dogo, lakini pia dogo anasikika akisema kwamba amezunguka pale kwa takriban kama miezi 2 hivi, lakini hajawahi kufanikiwa kukutana na Harmonize. Sasa Harmonize amempa fursa dogo bana kuonyesha uwezo wake wa kuimba. Dogo yuko na gitaa lake hapo fresh nini, akapiga kidogo, alafu Harmonize ametokea kumkubali huyu dogo kwa hiki ambacho ametoka kukifanya, yani kama ameimba kidogo hivi. Sasa kwenye hii video bana, Harmonize anasikika akimuuliza jina dogo, anajitambulisha kama AS Kid, anasema kwamba jina lake halisi ni Ali, lakini kazi ama jina la sanaa, jina la muziki anajiita AS Kid, samahani. Sasa baada ya hivyo bana, Harmonize hata hajataka ku mambo yawe mengi, na amemwambia dogo bana, andika namba yangu, alafu watapanga kuhusiana na studio session, yani dogo aje studio alafu wafanye kitu hapo. Ndio dogo akamwambia kwamba sio mara ya kwanza amekuja takriban kama mwezi hivi amekuwa akija pale, lakini miezi kama miwili amekuwa akija pale, lakini hajafanikiwa kukutana na Harmonize. Sasa sijui leo imekuwaje, ikawa kibahati bana, ikawa ndio siku yake. Wenyewe anakuambia kwamba Mungu akitaka kukupa bana kuandikia barua. Sasa kwa hiyo dogo labda leo ndio ilikuwa siku yake ya bahati bana, angekawa imemdondokea nini, amekutana na Harmonize na Harmonize amepata fursa kumsikiliza kidogo, lakini ametokea kumkubali. Kisa pale chini bana, Harmonize akawa ameuliza kwamba should we sign him, kwa maana kwamba kwa shabiki, do you think bana Harmonize anafaa kumsign huyu dogo kutokana na hiki ambacho umetoka kusikiliza mwanzoni mwa hii video bana? Nimekuwekea dogo akiimba na nini na nini. Ehe, sasa Harmonize kama amemkubali. Sasa swali langu ni moja, unadhani kwamba kwa hiki ambacho umetoka kusikia kutoka kwa huyu dogo, do you think bana ana uwezo kuweza kuhimili game la muziki wa Bongo Flava sasa hivi? Lakini pia do you think itakuwa ni vizuri ama itakuwa ni busara kwa Harmonize kwenda kumsign? Lakini on the other side pia Harmonize mwenyewe bana ameshinda kuhimili upepo wa kuwepo na wasanii kwenye lebo yake. Ameondoka Anjella, akaondoka Ibra, akaondoka Chida, akaondoka na Killy pia. Sasa unadhani kwamba ni sahihi kwa Harmonize kuja kumchukua msanii mwingine tena kumweka chini ya lebo yake, maisha mengine yaendelee, ama asubirie kidogo kama anakurupuka kuwa sign wasanii? Nakumbuka kuna kipindi wakati Harmonize anafungua lebo yake alishia kufanyaga remix na sister ambaye alikuwa anajulikana kama Milly Nanas nadhani. Sijui kapotelea wapi huyu binti. Alikuwa na kipaji, walifanya remix ya ngoma ya Never Give Up, lakini baada ya hapo bana hatujawahi kumsikia huyu binti sehemu yote ile. Sasa kwa huyu dogo sijui nyota yake itakuwaje, maana kila mtu huwa na riski yake ya maandikio, lakini kwa Harmonize bana ameonyesha kama kuna nia fulani hivi kutaka kumsaini huyu dogo. Sasa endapo kama mashabiki mkifanikiwa kumconvince Harmonize, huenda huyu dogo akawa ndio msanii mpya wa Konde Music. Lakini swali langu kwako wewe ambaye unacheki sasa hivi, unahisi huyu dogo anaweza ama hawezi?